Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Novemba mosi 2024, baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Mlowo wamewasindikiza kurejesha fomu wagombea waliokuwa wamechukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi wa serikali za mtaa, uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Novemba 27, 2024. Wanachama hao walikusanyika katika ofisi za chama kitongoji cha Mabatini kuelekea ofisi za mamlaka kwa ajili ya urejeshaji wa fomu hizo, huku wakionyesha shamla shamla juu ya zoezi hilo.
Kwenye maduka na walioko hapa kwamba tarehe 27 wajitokeze kwa wingi sana kwenda kuwachagua viongozi, kwa sababu viongozi wamewaona. Kijana wangu hapa amesifia akasema viongozi wa CCM wana upendo, wana moyo mzuri. Sasa unakosea wapi mwanangu? Kwa hiyo ni wasihi wanawake wenzangu tukajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuwapigia kura viongozi wetu. Kampeni hazijaanza, zikianza mtazisikia vibe. Hii hapa ilikuwa ni kutesti mitambo, na mitambo ikiwashwa hakuna wa kuizima. CCM oye!
Ndugu mwenyekiti na viongozi mlioko hapa, nimeambiwa nije nisalimie. Ninachokuja kuwasalimieni, baadhi ya watu wa vyama vya upinzani wanasema Melimeli yeye kila muda anapopanda jukwaani ni kupambana nayo. Ninaomba niwaambie, ni kweli hawana adabu na wao, na ndio maana Mheshimiwa Rais amejenga shule nyingi za kata ili watoto wao wakasome wasiwe hawana adabu kama wazazi wao. Naomba nikwambie Mzee Mbwiga, wewe ni katibu wa CCM wa wilaya, nenda kawaambia watu wote, kila baada ya miaka 5 chama vyote vinafanya uchaguzi. Sisi tarehe 21 tunaingia barabarani kuanza kuomba ridhaa. Kila chama chende kikaombe ridhaa kwa kutumia utekelezaji wa ilani ya vyama vyao. Tunaomba tukuthibitishie, tutafanya uchaguzi na kampeni za haki sisi CCM. Ila naomba nenda kawaambie na wao wafanye kampeni za haki na amani.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwa channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.